Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Unaona bwana. Sasa ni kwamba Mange Kimambi bwana pia kaweza kuona issue ya Zuchu kumpiga pini Diamond Platnumz, kumwunfollow Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani taarifa nimekuletea siku ya jana, lakini pia leo nikaweza kukwambia bwana, bado Zuchu kamwunfollow Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Zuchu bado kamwunfollow Diamond Platnumz. Kwa hasira za Zuchu bado ni kali sana. Hasira za Zuchu bado ni kali sana. Zuchu hataki kabisa kusamehe samehe kirahisi rahisi. Sasa hapa bwana, kitu ambacho Mange Kimambi amekuja kukifanya ni amemposti Zuchu, alafu anakuja na kusema kwamba nyie mmeona eti King'ang'a kamwunfollow Diamond Platnumz. Akaweka emoji ya kucheka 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 sana, alafu akasema na kujoa, anasema nyambafu, sasa una unfollow ili iweje wakati unajijua wewe ni king'ang'anizi, na wiki ijayo tu utamfollow tena. Anasema haya jamani, kama unataka kujua kilichomfanya Zuchu amwunfollow King'ang'a, njoo kwenye app faster. By the way ni usaliti ambao Diamond Platnumz aliweza kufanya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, akitumiwa meseji moja tu tayari ameshakimbia chap. Huyu akaja akasema, Mange Kimambi akaja akajibu kwa kumwambia kwamba nani amtumie hiyo message, anajitumishaga mwenyewe message. So Mange Kimambi anakataa. Huyu hapa anasema akitumiwa message moja tu ameshakimbia chap. Mange Kimambi anasema nani amtumie hiyo message, anasema anajitumishaga mwenyewe hizo message. Yakaja akasema kwamba nakupenda Mange Kimambi, kwa sababu kwamba drama tu hizo, hamna lolote, wana draw attention. Kwa sababu kwamba dada Mange Kimambi anasema kwamba ya kulipia kawaida jamani lini? Okay. Yakaja akasema kwamba alafu anasema tukigombana tulizeni mshono. Yakaja akasema Mange Kimambi nilimchamba King'ang'a akanila block. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi huna jipya skeleton wewe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mimi nataka kuja huko kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndio hapo sasa kuna kitu wanataka kufanya hawa, inawezekana kuna jambo lao. Yakaja akasema Mange Kimambi huna lolote, kufuatilia tu maisha ya watu, eti ajitumishe mwenyewe message. Wameshakujua wewe ni bwege unaofuatilia sana, hivyo wanapita na upepo wako. Anasema kwamba kuongelea vizuri huwezi. Anasema mtu umezeeka lakini bado kufuatilia mapenzi ya watoto wadogo. Anasema kwamba ila unajisumbua sana we bibi. Akaja akasema pia kwamba dada Mange anasema kwamba ni unblock jamani. Anasema sirudi, ni unblock jamani, sirudi tena kucheka mahali pa kulia. Anasema niliteleza, yani unanipaga sana raha. Sasa huyu anaomba Mange Kimambi amu unblock wakati yupo kwenye page yake. Yakaja akasema kwamba wish Zuchu asingeingia katika mapenzi na bosi wake. Anasema Diamond Platnumz hana respect kabisa kwake, ukweli usemwe. Huyu akaja akasema pia kwamba na hiyo ndo mistake kubwa ambayo aliifanya. Anasema kwamba na ajinyonga, kwamba na ajinyonga lakini akaonyesha kwamba atajinyonga very soon, wacha aendelee kuvumilia. Kwa sababu kwamba mapenzi na biashara havijawahi kuendana. Yakaja akasema kwamba toba toba. Yakaja akasema pia kwamba vile ambavyo alikuwa anaapa kwenye interview kwamba hajawahi kulala na bosi wake, anasema hapa alituangusha sana ise. Anasema mwanamke ambaye ana fight kutengeneza jina lake, Anaamua kutembea na bosi wake. Yakaja akasema kwani Zuchu hakuona kwa Zazi Boss Lady, hakuona kwa Tanasha Donna Oketch, hakuona kwa Hamisa Mobetto, alikuwa anafikiria nini? Kujiweka kwa huo mtego aliyataka mwenyewe. Yakaja akasema ni ngumu sana kutoboa kwenye industry. Rifaa Nandy, Zuchu, Lina na kesi ya Madee, na kesi ya Mdee kuacha. Yakaja akasema kesi ya Zuchu, I don't think ilikuwa tu lazima alale au adate na boss ndio atoboe. Anasema kwamba she is so much talented. Lakini pia mama yake yuko nyuma yake. Anasema kwamba mama yake tayari yuko kwenye game muda mrefu sana. Anasema kwamba haikupaswa kuingia katika mahusiano na mtu ambaye sio sahihi. Yakaja akasema hii nchi ni ngumu sana, hata kama mama yake anajulikana, ndio maana alishindwa kumsaidia akampeleka kwa Diamond Platnumz, na angeweza kutoboa ila sio kwa ukubwa huo ambao yuko nao kwa sasa. Anasema kwamba hivi wewe tazama tu kina Lina, Ruby, Mwasiti, Vumilia, tumewasahau wote mapema sana. Yakaja akasema kwamba angemuiga Fahyma, mwenzake akasema anaruhusu bwana wake apige mechi za ugenini, cha msingi nyumbani asipasahau. Yakaja akasema kwamba yani yule ni zaidi ya king'ang'a. Yakaja akasema at least huyo wanaishi pamoja sinzi kitambo. Huyu ni king'ang'anizi, usimkompare na Fahyma. Yakaja akasema kwamba yuko kuishi kwamba huko kuishi wameishi mara ngapi na wametengana mara ngapi. Bora hata Zuchu kama hivyo anapata viasira vya kumwanifollow, lakini Fahyma hata amkute Vanny Boy kitandani, jeuri ya kumwacha hana. Fahamu mchezo nini, kafa kaoza pale do.